Kigogo afanya kufuru Yanga. Baada ya Yanga kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, unaambiwa wachezaji wa timu hiyo wameoga minoti ya maana kutoka kwa mabosi wa timu hiyo. Yanga Jumamosi walifanikiwa kutinga hatua ya makundi baada ya kipindi kirefu cha miaka 25 iliyopita. Yanga walifanikiwa kuweka historia hiyo mbele ya bosi Ghalibu Saidi Mohamed alimaarufu GSM na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said kwa jumla ya mabao 3-0 baada ya kushinda mabao 2-0 ugenini na bao 1-0 nyumbani katika uwanja Azam Complex Chamazi Dar. Taarifa kutoka katika chanzo cha kuaminika ndani ya Yanga kilisema kuwa masta wa Yanga akiwemo kiungo Stephane Aziz Ki Pacome walioga minoti yao katika ile bonus ya milioni 200 endapo angefanikiwa kuitoa klabu hiyo, na nukuu maneno yake. Ahadi tayari ilikuwa imetolewa kwa ushindi ambapo ni milioni 100 kila mchezo kama angeshinda na kuwatoa El Merreikh, na ndicho kilitokea kwani wameshinda ugenini na nyumbani. Hivyo ninavyokuambia kwa sasa wachezaji wana uhakika na mgao wa milioni 200 kwa kuwa ndio ilikuwa ahadi kutoka kwa mabosi na tayari wameshakamilisha kile ambacho aliahidiwa, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema kuwa kila mechi huwa tunatoa ahadi ya motisha na kisha tunatekeleza. Hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunapata matokeo mazuri. Wachezaji wakiahidiwa basi wakitupa matokeo, sisi huwa tunatekeleza mara moja.